Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, leo hapo unaponiona nimejiliwa na rafiki yangu kipenzi changu ninayempenda ndani ya katika moyo wangu, na usisahau maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifah, yule ambaye amemwamini Allah na akaamini siku ya mwisho, basi ni wajibu ankirimu na antukuze mgeni wake ambaye amejiliwa. Na mimi leo hapa mnavyoniona nimejiliwa na mgeni wangu, na mgeni huu sitamwacha kuondoka hivi hivi, lazima atatuachia na wasia japo mfupi unaotoka katika kifua chake. Falitafadhal mashkura maajura.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli wa sallim.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli wa sallim.
Hii ni shukurani, nashukuru sana awalan kwamba nimepokewa vizuri na shekh wangu, ustadhi wangu, lillahi alhamd, na ndio ustadhi wangu alionifungisha nikah.
Mashallah.
Hii ni neema miongoni mwa neema na kwamba siku siwezi kuzisahau, na mtu ambaye siwezi kusahau ni shekh wangu Muhammad.
Mashallah.
Allah amuhifadhi na azidi kumpa elimu, azidi kunufaisha elimu yake.
Amin Amin ya rabbil alamin.
Alhamdulillah, nimepokewa vizuri na nashukuru na nimeamini kwamba katika qudwa Allah subhanahu wa ta'ala asema lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju llaha wal yawmal akhir wa dhakara llaha kathira. Katika qudwa, miongoni mwa qudwa za Mtume ni mtu kumpokea mgeni wake, na mimi nimeshukuru sana kupokewa na shekh wangu Ustadh Muhammad. Hii ni neema na sitawahi kuisahau siku kama ya leo. Nimefika Mokowe na nikawa mgeni wake wa ghafla, lakini na nikapokewa vizuri. Alhamdulillah, wasia wangu naweza kutoa wasia ambao kwamba katika maisha yetu tusiwe na haraka, kwa sababu siku zote at-taanni yasrifu nadama, upole siku zote huondoa majuto. Tukiwa na upole katika mambo yetu yatakayo yawe haraka na yafike, basi ni kwenda nayo kwa upole. Ndio ile mshairi akituambia la tajalanna li amri anta talibuhu faqallama yudriku almatluba dhul ajali wa dhu taanni musibu fi maqasidihi wa dhu taajjuli la yakhlu ani zalali. Sema mshairi, usiwe na haraka kwa jambo unalolitaka. Siku zote mwenye haraka haraka huteleza katika mambo yake, na siku zote yule mpole hulifikia analolitaka malengo yake. Kwa hivyo sisi mabarobaro tunaosoma katika elimu, tunaendelea kusoma, lazima tuwe na subra, tuwe na upole katika kutafuta kwetu. Basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kutuonesha baada ya subra yetu faida yetu ni ipi. Kwa hivyo mi wasia wangu ni huu, tuwe na upole katika mambo yetu. Sina zaidi ya hilo, walillahi alhamd.
Wassalamu alaikum warahmatullahi
wabarakatuh.